Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Waswahili husema sheria ni ngumu na sheria ni msumeno, na usiombe sheria ikukute. Na haya yametokea huko kijiji cha Maziwa Ng'ombe, wilaya Micheweni, baada ya kuanzisha kampeni ya kuchinja mifugo ya ng'ombe na mbuzi wanaozurura ovyo mitaani bila udhibiti maalum, ikiwemo kuwafunga kamba. Katika hali ya kuonesha kwamba hiyo imekuwa ni dhamira na wala si utani, mbuzi wasiopungua 7 wamekatwa vichwa na kunywewa supu hadharani, huku wamiliki wa mifugo hiyo wakibaki kusikitikia nafsi zao bila msaada, kwani sheria walipitisha wenyewe.
Jina naitwa Faki Ahmad Faki, mzaliwa wa kijiji cha Maziwa Ng'ombe, wilaya ya Micheweni Pemba. Naishi katika mtaa wa Mbokoni. Ama kusema kweli, mimi nimeridhishwa na matukio ambayo kuwa yametokea katika kijiji chetu. Ni shauri letu sie wenyewe kama wana kijiji, kutokana na kuwa tumepiga kelele muda mwingi sana. Tumepiga kelele muda mwingi sana kutokana na kudhalilishwa wakulima, yani kiufupi wakulima na wafugaji imekuwa ni changamoto kubwa sana katika kijiji chetu au ujumla katika sheria yetu ya wilaya ya Micheweni. Hili ni tatizo ambalo kwa wafugaji wanapokuulishia vipando vyako washinda kumpeleka halmashauri kutokana na ubinadamu na undugu, lakini kama wazee waliamua kukaa chini na kusema lazima tuchukue maamuzi sisi kama wenyewe wanakijiji kwa mbuzi wa aina yoyote ambaye kuwa ataingia katika mji na kuzurura ovyo kukamatwa na kuwa ni mali ya mji na kuchinjwa, na mtu popote atakapoenda ashindwe kushitaki kwamba kwa nini amechinjiwa mbuzi wake. Kwa hiyo nashukuru sana. Natoka katika kibarua changu napita hapa sokoni nakuta tukio hili linaendelea. Mimi sitaki nigaiwe hata supu, lakini kutokana na tukio hili nimeridhika na nimefurahi kwa sababu changamoto hii itazidi kupungua. Kadhaa wa kadhaa, hata mimi mwenyewe jana asubuhi nimegombana na mfugaji mmoja, nimeweka matofali yangu, nimeyapanga, nimeyatuliza, kashusha matofali, kafungia mbuzi wake, nimemdoea wakati wa kufungua mbuzi wake matofali kayaacha pale. Nikamwambia huwezi ukafungua mbuzi wako matofali ukayabakisha hapo, lazima unyanyue matofali uweke juu pembeni, ambapo kwa ni sehemu yake nilipo kwa yapanga. Kwa hiyo nashukuru sana kwa tukio hili ambalo kwa limetokea, lakini nataka isiwe ndio mwanzo, ikawa kwa sababu kawaida ya mji wetu tunaweza tukashtua kwa jambo lolote lile, lakini misimamo yetu inakuwa inaenda alafu inarudi. Nataka iwe ni moja kwa moja msimamo huo usiwe wakati huu wa kiangazi, hata wakati ambao kwa wa kunyesha mvua, ambao kwa wa kuimarisha vipando ambavyo kwa pengine po za mboga mboga, akina mama wajishughulisha, wakina mama huwa wajishughulisha kwa kupanda bustani zao kama za mboga za viazi ambazo kwa watu wa mjini waita matembele, michicha, inakuwa ni vinasaidia hata wenyewe huwa wafanya biashara za kuuzauza. Wenyewe huwa wafanya biashara za kuuza hizo mboga mboga zao, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wavunjika moyo na wakata tamaa kutokana na kuwa moja kwa moja warudishwa nyuma ni wafugaji. Wafugaji imekuwa ni changamoto sehemu nyingi sana katika ardhi yetu hii ya Tanzania nzima kwa ujumla. Lakini naomba kama serikali, maamuzi ya vijiji kama haya yanapopitishwa, wao kama wao serikali, ikiwa ni ngazi za kutoka kwa sheha mpaka ngazi kuu, polisi nini,
Zungumza kwamba tujitahidi sana na mbuzi kuingia katika majumbani. Katika majumbani wasingie, wafungwe pahali mabandani, walale kuko, sio waje majumbani. Mimi kama ni Baruku Juma Hatibu, ni Maziwa Ng'ombe, nashuhudia mbuzi 7 wanachinjwa na nipo. Nipo kwa macho yangu naona mbuzi 7 wanachinjwa kamili.
Wafugaji hao walisema hawana la kuongeza, kwani lililotokea ni matunda ya mikono yao. Nao viongozi wa kamati ya nidhamu wa mji wa Maziwa Ng'ombe, akiwemo Mzee Haji Sharifu, amesema sheria hizo zimetungwa tokea enzi za baba zao, hivyo kitendo kilichotokea kinakwenda sambamba na matakwa ya kijiji chao.
Baraza la kijiji tuliochaguliwa na wenzangu 7, kwa jumla ni baraza la watu 7 kuongoza katika kijiji hiki, na tulitunga sheria zetu ndogo ndogo za uongozi wa kijiji, na sheria hizi hatukuzianza sisi, tulianza mteka wazee wetu kwamba mbuzi atakaye kutwa yenda ndani ya mji ovyo ovyo hashughulikiwa akamatwe achinjwe.
Sisi tukaboresha kidogo, tulipokuja Rukia sisi tukaboresha kidogo, tukasema kwanza asichinje mtu mpaka aje mwenyewe alipe shilingi 20, hakulipa ndio sasa mbuzi achinje. Sasa yote hayo wachunga hawakuyathamini, wanaondoa heshima na matukano kututukana. Hivi leo mmoja kankuja kana mfungua mbuzi kwa uhodari, kwa kuonesha kukua wananchi. Kwa hivyo sheria za nchi leo zinaanza kutumika. Mbuzi wa saba tumeshachinja, mbuzi saba tumeshawachinja, na tutakayempata wengine vile vile tutachinja. Naam. Twende tena.
Sheria hii imeanza toka mwaka gani?
Ilianza tangia ni wazee wetu, mwaka sijui kwa ni mwaka gani tena, lakini tangia si bado hatujawa katika uongozi.
Kwa hiyo sheria hii ipo zamani.
Ipo zamani, ilianza tangia wazee wetu, mzee Mwalimu Ngome.
Imepitishwa wapi? Pengine kwa mkuu wa wilaya au
Na ikapitishwa kituoni polisi na mkuu wa wilaya pia wanayo taarifa hizo, tumepeleza, wanatia saini zao.
kwa hiyo tumeshuhudia kwamba mbuzi saba leo ndo.
Mbuzi saba.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.